Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo tu ni kuokoka katika lile jangwa ambao walikuwa wanatembea ndani yake, sio kwenda mbinguni ama sio ndo wokovu. Hiyo ni neema tu iliwajia jangwani, lakini bado wanayo shughuli ya kufanya matendo mema ili wakairisi mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kutazama nyoka. Biblia inasema ya kwamba ukitazama nyoka utaokolewa, yaani utapona yale madhaifu ama zile jeraha ambazo yule nyoka mwingine aliyekuachia, ambao ni nyoka wa moto. Lakini bado una shughuli ya kutenda mema, bado una shughuli ya kukimbiana na dhambi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli katika safari yao walitenda mambo mengi, mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo Musa angekuwa hajakusudiwa na Mungu, kwa kweli angewaacha. Lakini kwa sababu alikuwa na pumzi ya Mungu ndani yake, wito wa Mungu ulikuwa ndani yake, Musa alivumilia kila kitu. Wewe Musa unanisikia mahali hapa, taka sana kuyafuata maagizo ya Mungu na sio uhubiri injili kutokana na tamaa za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie ya kwamba wana wa Israeli walianza kunungunika baada ya kuona njia ambao walipitishwa. Leo kuna watu wengine, wanaojiita kwamba wameokoka. Yamkini tu injili imehubiriwa kinyume na tamaa zake za mwili, anamchukia mtumishi wa Mungu. Yaani hatutaki injili ihubiriwe kinyume na tamaa zetu za mwili. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini ninataka nikwambie ya kwamba sio lazima injili ihubiriwe kama gisi wewe unavyotaka ama sawasawa na tamaa zako za mwili, kwa sababu hatutaki kuzitimiza tamaa za mwili, lakini tunataka tuiamshe pumzi ya Mungu ambayo alipuliza ndani yako wakati alipokuumba. Na hiyo pumzi inasimamishwa na maneno ya Mungu, ambayo maneno ya Mungu nayo pia Biblia ambayo nayo pia ni pumzi ya Mungu. Kwa tunapohubiri haya maneno sawa sawa, tunapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yako kama gisi Mungu alivyomfanyia Adamu pale bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana Biblia. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu. Ndiyo maana niko mbele zenu wana wa Mungu. Nataka niseme ya kwamba usifike mahali ukawachukia watumishi kwa sababu wamekupitisha kwenye njia ambayo hawakukusudia. Injili ya Mungu sio lazima ihubiriwe kutokana na tamaa ya mtu fulani. Hapana. Na ndio maana tunapitia changamoto nyingi sana watumishi. Ndio maana tunapitia mateso mengi, kwa sababu yamkini tu umehubiri injili tofauti na tamaa za watu fulani, watakufanya kuwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Watakufanya kuwa adui. Utafika mahali mambo hayaendi tena. Sababu ni nini? Umehubiri injili tofauti. Hayajaanza kwao. Wana wa Israeli walijifanya kujua njia ambayo Mungu angewapitisha, lakini baada ya kuona Mungu amewapitisha njia tofauti, wakanungunika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa, usibadilishe mwenendo ama mwelekeo kwa sababu ya watu wanakunungunikia wakati unawahubiri mambo yanayokwenda kinyume na tamaa zao za mwili. Lakini katika yote zidi kusimama katika msimamo. Baada ya hapo watasarenda njia zao, watakwambia tuombee msamaha kwa Mungu, na hapo ndipo atakapomsimamisha nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba, na ni lazima wamtizame. Asipomtizama nyoka wa shaba, basi atakufa mara moja. Ni lazima tumtazame nyoka wa shaba.